Asante sana mwanahabari wetu Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Tukielekea maeneo mengine, tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC kupitia ofisi yake ya kanda ya kaskazini mashariki jijini Garissa imemkamata naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Ganze Teddy Buya Bonaya katika kaunti ya Kilifi. Inadaiwa kuwa Teddy Buya Bonaya aliiba chakula cha msaada ambacho ni cha thamani ya nusu milioni. Tume hiyo imesema kuwa alifanya wizi huo mwaka 2020 alipokuwa akifanya kazi katika kaunti ya Tana River kabla ya kuhamishwa kwenye nafasi yake ya sasa katika kaunti ya Kilifi.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imemkamata Teddy Mbuya Bonaya ambaye ni Assistant County Commissioner wa Ganze Sub-County, Kilifi County. Afisa huyu anasemekana kwamba alihusika katika wizi na uuzaji wa chakula cha msaada ambacho ni cha thamani ya zaidi ya nusu milioni, na makosa haya yalitendeka mwaka wa 2020 wakati alikuwa anafanya kazi kama Assistant County Commissioner kule Tana River upande wa Tana North Sub-County. Mshukiwa amekamatwa mjini Malindi na hivi sasa anaendelea kusafirishwa kuelekea katika afisi za tume za kieneo kule Garissa. Baadaye atafikishwa katika kituo cha polisi cha Garissa na hapo kesho atafikishwa mbele ya mahakama ili kujibu mashtaka. Kukamatwa kwake kumetokea baada ya tume ya EACC kupata concurrence ya mkurugenzi wa mashtaka DPP akikubali kwamba afisa huyu akamatwe na kushtakiwa na makosa ya abuse of office ambayo inahusiana na kuuza chakula hiki cha msaada ambacho kilinuiwa kuwasaidia wananchi maskini katika kaunti ya Tana River.